Na mtazamaji, tunaendelea na Mwenge wa Kaunti katika dakika za lala salama hapa, lakini ningependa kupata kauli ya washiriki wetu kwenye Mwenge wa Kaunti ambao ni ISPA Kenya kuhusiana na uwezo wa kaunti ya Homa Bay kuweza kujiinua kupitia rasilimali zao.
Ukiangalia bajeti ambayo tumekuwa nayo katika kaunti ya Homa Bay, walikadiria kwamba watakuwa na bilioni 8.5. Katika hii bilioni 8.5, karibu shilingi milioni 191 itakuwa ni kutoka katika County Own Source Revenue. Hivyo basi inamaanisha kwamba County Own Source Revenue iko na juhudi, iko na shughuli ya kufanya kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya kuboresha uchumi wa kaunti hii. Kuna sekta muhimu ambazo zimechangia sana kufanikisha juhudi hiyo katika hii kaunti. Ukiangalia mwaka uliopita ama miaka mingine iliyopita nyuma, unapata kwamba sekta ya kilimo imekuwa katika kipaumbele kuboresha uchumi wa nchi. Katika kilimo wamekuwa wakifanya na mazao mahindi, mtama, hata viazi vitamu, lakini wanaifanya katika kiwango cha chini. Hivyo basi haijaweza kutimiza malengo ya kuzalisha chakula ya kutosha. Hivyo basi kuna njia na mbinu za kuboresha hiyo, kuhakikisha kwamba inachangia zaidi, wanaweza kuifanya katika kiwango kikubwa, large scale, kuboresha hiyo. Alafu tena kuna sekta ya uvuvi ambao sana ukiangalia Homa Bay jinsi ilivyo imezingirwa sana na visiwa na hata kuna Lake Victoria ambao huchangia sana katika mambo ya uvuvi. Uvuvi haujakuwa katika kiwango inayohitajika kwa sababu unaangalia iko na potential lakini hawajaweza kutap into that potential. So ndio wanufaishe hiyo juhudi, watahakikisha kwamba wameboresha maisha ya wakazi kwa kuleta sera ama policies kuimprove, wanunue nets, mashua kwa wavuvi. Alafu kuna mizozo pia inayotokana baina ya Kenya na nchi jirani kama Uganda na Tanzania. Watatue hiyo mizozo ili tuwe na mandhari mazuri ya kufanya.
Karibu tena Gavana, wacha nikuulize haya maswali ambayo tuliweza kuyapata kutoka wenyeji wa Homa Bay. Yes. Kuna mmoja aliuliza shughuli ya hesabu ya wafanyikazi imefikia wapi na utahakikisha vipi kwamba hawa wafanyikazi hewa hawatapata namna ya kurejea tena katika kaunti?
Mheshimiwa, hata saa hii vile tunazungumza, shughuli ya kuhesabu wafanyikazi inaendelea. Tumemaliza na wale wako katika ile digital payroll na sasa hii tunaendelea na wale ambao wako katika manual payroll. Nataka kuhakikishia watu wa Homa Bay na wafanyikazi ya kwamba hatuna haja na kushurutisha wale ambao wanafanya kazi kwa bidii na wako na makaratasi yote. Lakini wale ambao hawana makaratasi, hawajui supervisor, hawajui huyu ni nani, umeingia mwaka huu, mwaka ule mwingine wewe umeshakuwa grade ya juu zaidi, labda kwa sababu unajua mtu ama nini, kila mtu atakuwa well aligned. Na hiyo shughuli nataka waichukulie. Na juzi nimeona watu wana forge mabarua, sijui wameenda katika cyber. Juzi mtu ameshika katika pale cyber akiforge mabarua ya employment. Mimi nataka kuambia wafanyakazi wa Homa Bay, kama ukiwa ukifanya kazi na hauna mabarua, jitokeze tu tuambie ukweli ya kwamba wewe umekuwa ukifanya kazi lakini kuna barua inatakikana yenye hauna. Tuta confirm kwamba umekuwa ukifanya kazi na we'll do the necessary. Lakini hakuna haja ya kwenda katika cyber kuforge mabarua. Ukienda kuforge mabarua, hiyo iko shida. Sasa ile shughuli tunataka tuhakikishe ya kwamba kila mfanyikazi ambaye anafanya kazi ako rewarded, ako na health cover, ameshughulikiwa, ako amelipwa on time, na tunawashughulikia kwa sababu hao ndio nguzo ya county government. Lakini wale ambao ni hewa pia waende, ile pesa ibaki, Tuweze kuleta madaktari wengine, tuweze kuleta nurses wengine, tuweze kuleta revenue collectors wengine, kaunti yetu iende mbele, kwa sababu mambo ya revenue tumeiangazia sana pia, na tumeweka ile cashless revenue system. Kuna wale ambao wanakuwa kokotini kila saa, lakini mimi nataka nikuambie watu wa Homa Bay kwamba mabadiliko hayakubaliki kwa urahisi. Yeah. Kama mtu alikuwa anapata cash na anabeba cash anaenda nayo nyumbani, na sasa hivi umemwambia ni cashless, haizi kubali kwa urahisi. Sasa nataka tu wavumilie, sisi hatutarudi nyuma, so long as we're doing the right thing that's moving Homa Bay to the next level. Sasa ile audit, I will give them a full report, inaendelea, lakini katika the next 2-3 weeks tutakuwa tunapata report from PricewaterhouseCoopers, watakuwa wanatuletea. Na mimi pia niwaelezee, tumeungana pia na NEC. NEC wanakuja kuconfirm kwamba zile makaratasi yote ambayo yamepeanwa ya form 4, class 8 nini, they are valid. Pia hiyo confirmation pia itaendelea na nitawapea report vile tumeipata.
Swali la pili ni mwenyeji alikuwa anauliza Kigoto Maize Mill, manake umeitaja imekuwa na shida haswa katika utekelezwaji, lakini sasa wewe umeingia umehakikisha kwamba imeanza kufanya kazi. Hata hivyo wenyeji wanasema kwamba hawafaidi, watu wa nje ndio wanafaidi. Utawaambia nini?
Okay. So wacha niseme ni vile huyo mwenyeji amesema, Kigoto imekuwa hapo miaka 7, miaka 8 haijawahi amka. Mimi nikiingia within 100 days nikasema hii factory lazima iamke. Tukaiamsha, ikaanza kusiaga mahindi na inaleta. Na nimesema yoyote ambaye ako na mahindi, ubaya tumeianzisha wakati 2 harvests hatujapata sisi kama Homa Bay. We had not got 2 harvests. Na unajua hata the entire country tulikuwa na shida ya mahindi, mpaka bei ikaenda juu sana na bei ya unga pia ikapanda. So kwa sababu factory lazima ifanye kazi, tumetafuta mahindi. Ile factory ina grind 200 bags of maize every day, inaingia pale inatengeneza unga 200 bags. Sasa ukimop up ile yote ambayo iko katika ile area labda haitoshei. Sasa lazima tulete mahindi kutoka mahali pengine pia mashini iendelee kufanya kazi. Lakini sasa hii tunapeleka tractors huko next week God willing, tutapeleka tractors na tutapeleka seeds. Sasa watu waanze kupanda mahindi, wakimaliza kupanda mahindi walete pale, itanunuliwa kwa bei mzuri na watalipwa. So hakuna shida yoyote na Kigoto, lakini kuna wale ambao hawataki mambo mzuri, so wanaweka siasa. Not the people, wananchi wana shida, lakini kuna viongozi ambao wanaweka siasa ya kijamii, ya kikabila, I don't know what, small small politics. Mimi niwaambie, for a factory like that ni kubenefit wananchi. Tusiweke siasa ndogo ndogo ya hapa na pale, haitasaidia.
Bila shaka ni wa kaunti Gavana Gladys Wanga hapo akiwa anajibu maswali kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Homa Bay. Na kwa kifupi tu ningependa kuwapatia wawakilishi wadi wa Homa Bay nafasi ya kutupatia kauli yao ya mwisho kuhusiana na mipango iliyoko katika kaunti ya Homa Bay. Paul, nikianza na wewe manake unashughulika na kamati ya biashara. Kuna wale kina mama ambao tulizungumza nao katika kaunti ya Homa Bay wanasema mpango ni upi wa masoko, labda unaweza kumalizia na hilo.
Asante sana. Kwanza juu tunamalizia, ningesema asante kwa kutualika. Sikuwa nimewapigia asante. Mko na studio safi sana, tunashukuru. Nikiongea maneno ya biashara, naweza kusema haijakaa muda sana rais wetu alikuja akafungua soko mpya ya Homa Bay. Tunajaribu kama kamati na kama serikali ya Homa Bay tutengeneze mikakati ili wanabiashara wakuwe na nafasi bora ya kufanya kuongeza mapato yao kulingana na biashara wanafanya. Najua tu sio soko kuu tumekuwa tukizingatia katika mawodi pia. Sasa hii pia naweza sema katika ile supplementary budget tulipeana karibu milioni 2 Kwa kila zile soko za mashinani ili wafanye kitu inaitwa upgrade, kama ni kufanyiwa ukarabati ili services zikuwe mzuri. Sasa ile soko iko safi na kila kitu iko sawa, wanabiashara pia lazima watapata mapato ya juu.
Na watapata nafasi zao hapo.
Yes.
Becky, kama mwakilishi wa vijana na masuala ya jinsia, kauli yako ya mwisho ni ipi kwa wakazi wa Homa Bay kuhusiana na ile mipango ambayo wasubirie kutoka kwa bunge la kaunti ya Homa Bay?
Hii serikali imepeana nafasi mzuri sana kwa vijana. Tunataka tushukuru sana kwa sababu wa gavana kuangalia nafasi ya vijana, kwa sababu kikazi ni kama 60% ni vijana ambao wameajiriwa katika kaunti. Tunataka kusema ya kwanza kwamba kama mwakilishi wao niko katika harakati ya kudraft a bill ambayo tutapitishwa, ambayo tunajua gavana atapitisha kuhusu vijana na mambo zao za kazi na mambo kama kuajiri, kuleta hizo makampuni Homa Bay, kwa sababu kuna hoja ya kujenga makampuni kama hizi za mafisheries. Hili bill itakuwa ni ya kwamba vijana wengi ndio watakuwa wamewekwa. Ingine tena ambayo tulijadili na governor ya kwamba kwa tenders zile zote ambao zinatoka ameamua kuwapea vijana 40% ambao ndio wamechukua hizo mabiashara, ili vijana wetu wapate nafasi ya kufanya kazi na wasiweze kuingia katika mambo mabaya ambayo inaweza kuharibu.
Naam, asante sana Yvonne Becky. Eric, kama mmoja wa wanakamati wa maji na masuala mengine ya vyoo, utawaambiaje wakazi wa Homa Bay kuhusiana na mikakati ya kuhakikisha kila mtu ana choo na pia maji yanapatikana, maji safi?
Asante sana. Kwanza niruhusu niwashukuru wana Homa Bay East walionipigia kura tena kwa nyingi sana. Ningependa kuwahimiza ya kwamba ni sasa, wakati huu sasa ni wakati wa maendeleo. Tusiweke siasa mbele, tungoje 2027 ifike ndio tuanze mambo ya siasa. Na kwa ajili na kulingana na mambo ya maji, tutahakikisha ya kwamba kila wadi imepata maji na vyoo vimejengwa, ndio watu wakae kwa environment ambao wanafaa.
Naam, asante sana Mheshimiwa Eric Omolo kutoka Homa Bay East, Yvonne Becky ambaye ni mwakilishi maalum na Paul Owade kutoka East Game. Asanteni sana kwa kutupambia Mwenge wa Kaunti Jumanne hii, na tunawatakia kila laheri katika mipango yote ya kaunti ya Homa Bay. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, tunapumzika kidogo tu. Nitakaporejea nitakuwa nakueleza zile taarifa ambazo tumezipa kipaumbele katika taarifa zetu kuu za sasa. Usiondoke hapo ulipo.